Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello, my country people. This is Director J and True K TV. So nimefurahia sana although it's a bit late. Tumeongea na mzee manze, imebidi mpaka tumeng'ang'ana naye mpaka amekubali. Although manze masaa imesonga sana na sisi mtatusamehe kwa sababu lighting inatuondokea, but we have been busy trying to solve the cases over here. Tuone kama tutaweza saidiana, lakini bwana pastor, at the end of the day tumekubaliana na yeye na amekubali. Sasa utaniruhusu tu nikae hapa kidogo juu ya sauti?
Haina shida.
Haina shida. Sije nikasumbua second lady. Mama ndio first.
Ni wangu wa pili.
Babe, this guy has an issue.
Sasa
Imagine this guy ananiita for a whatever interview and then he is busy kunirusha maneno mabaya ati wewe nimevunja sijui ndoa nini nini, and to make matters worse he's calling me desperate. Huh? Babe, ameniita ati desperate. Ati I'm desperate.
No, sikumaanisha.
Desperate.
Usiiweke.
Ni sawa. Na ni kweli hivyo unafanya ni vizuri kweli.
Bwana mchungaji,
You shouldn't even be questioning him. Why the fuck call me desperate?
Hata mimi siwezi nikafurahia kwa sababu huyu ni bibi yangu.
Okay, ni vile hata kama ni wewe, si ndo anaharibu familia.
So wewe inakuhusu nini sana?
Okay.
Hata ni familia gani inaharibiwa? That should be the question here.
Ni familia gani? Kuna familia yoyote wewe?
Are you okay with whatever ina happen sai?
Mimi niko sawa. Sina shida yoyote.
But your wife is not like okay, bibi yako tangu atoke umejua mali yako?
Yupi huyo?
Mke wako wa kwanza ama huyu ndo mke wako peke yake?
Yeye kama alitoka alikuwa anajua mahali alikuwa anaenda au unamtaka?
The same thing I told you. If she moved out, that was up to her. Na she knew what she was doing. Because hakuna mtu alimbebea nguo akamwambia, "Rose, we no longer want you here." Or we told her, "Rose, kwenu ni Kirinyaga or I don't know Nyeri or where province gani go." No one told her that he was there and you were there while she was walking out, and that is a decision she made ya mwenyewe. Sasa sioni how navunja ndoa.
But we all know, Mr. Okay. Sitakuogopa kwa sababu I'm doing my job. I have to ask you this, eh?
Yes.
For real, vile nilikutana na wewe, ulisema she is your lady, she is your first lady. That's why umembebea bag. Now the same question nimekuuliza, ukasema you don't know where she is, you don't even want to care about it. Si kwa ubaya. Don't you think unafanya vibaya na wewe ni mtu ambaye unajua Mwenyezi Mungu, ama wewe ni wale wanajifanya?
Hiyo swali umeniuliza ni sawa. Kwangu mimi hakuna makosa ile nimefanya, kwa sababu kila mtu ana decision yake kutoka ndani yake, au ile kitu mtu umeonelea imekupendeza wewe. Sasa na mimi kulingana na chaguo langu mimi sijafanya makosa yoyote, na ndio yule ni mke wangu na mimi ninampenda, na kama nampenda mimi sijaona shida yoyote. Yeye ndiye arudi chini, wakae na huyu, wasukume maisha na waendelee, na hakuna shida yoyote. Yes.
Same thing I told you she should lower her ego.
Yeah.
She come back home because at the end of the day, no one asked her to move out. That was her decision. And according to me, as much as she's older to me, that was so immature because you can just walk out alafu anze kusema ulifukuzwa and oh, huyo msichana ako kasichana. You know, she was calling me when katoto. Nilimwambia nitakuwa mtoto wake watatu and I'm proud to tell her that the same. Because I'm going to be her third daughter or kid and I don't care so long as I'm satisfied.
You
Satisfaction is the key.
don't care.
Yeah, I don't care.
Okay, saa najua nakuwestia masaa yako, najua maybe we ni mtu busy doing whatever. Mi sitaki kuingilia sana, but I was only concerned kama you care about the other wife kwa sababu she isn't here, alitoka, hana hujui mahali yako, eh?
Kutoka kwake haina shida kwa sababu ni yeye alikuwa ameamua kutoka. Na kama yeye aliamua kutoka, na mimi sitamfuatilia sana kujua mahali penye yuko. Ile ya muhimu kabisa, mimi roho yangu nimewekelea hapa. Ndiye mke wangu. Na mimi ananipenda, na mimi ninampenda.
But she's like ni age ya mtoto wako, ufeel aibu, ufeel?
Ai, huyu si mtoto.
Mtoto mgani? I'm not a kid.
Huyu si mtoto.
For Christ's sake.
Huyu ni mke. Ndugu yangu, wacha nikwambie. Huyu vile unamuona hivi ni mke wa mtu. Na huyo mtu ni mimi mwenye unamuona mimi.
I was actually telling him we are about to go for our gown fitting and then after some time watashtukia harusi and ako like, ah, you're still a baby. Who's baby?
Mimi
Kama mamangu aliniachilia, she knew I'll be able to manage me. So if my mom knew I was a kid, ningekuwa na my siblings back in the house. But then she knows me better and she understands me better. That is why till up to date, hanifuatilili. I wonder why you guys mnanifuatililia hivi vyote and she's okay wherever she is.
Okay, she's okay wherever she is. Mister, ni sawa, sijakataa basi. Decision yenye umemake ni sawa. But let me ask you this as a man, eh? According to the way na kuona na whatever nimeona yako kidogo kidogo, I believe you can be able to get her her own house na ule mwingine nyumba yake. Why don't you do that instead of kuchukua huyu kumleta pale na unajua ule mwingine haizi kubali? At the end of the day, these people are women na hawawezi kaa mahali pamoja.
Swali mimi ningekuuliza ni ile ya kwamba kitu ya kwanza, nyumba si shida. Kitu ya kwanza yule ange accept huyu vizuri, amkaribishe, maana mimi ndio kusema yeye hawezi niamulia. Akisha accept, mimi ndio nitawapanga, kwa sababu hata ile nyumba niko naye ni kubwa. Kama wameelewana na wanakaa chini wako pamoja, hata wakikaa pamoja hamna shida, na hata huyu akikaa mbali kama hawaelewani bado hiyo iko shida. Sasa kitu ya muhimu kabisa, yeye ndiye angerudi chini ndio waelewane na huyu. Wakielewana, mimi naweza kuwa nimetulia, niko sober kabisa na nijue jinsi ya kuwapanga. Yes.
Wakitulia kielewano unaweza kuwa sawa na ujue jinsi ya kuwapanga, si ndio? Same thing yenye anasema pia, she's ready to live with Madam Rose kwa nyumba. So according to wewe, Rose ndo ako na makosa kwa kutoka kwake kwa nyumba yake.
Yes, maana yeye ametoroka nyumba yake. Ametoroka nyumba yake, ameacha kila kitu.
But if ingekuwa ni wewe yeye, ile inaitwa kuingia kwa kiatu ya mtu, ingekuwa ni wewe yeye, unge feel poa mahali ambapo uliishi kusema ni kwako? Mtu akikuja from nowhere na aseme ni kwenu sasa, unaweza feel mzuri?
Mimi sijaona ile nafasi yenye ambayo amenyimwa, kwa sababu mimi ni mwanaume na mimi naweza fanya any decision, maana ni kwangu. Mimi nikiamua yeye vile nimeleta huyu na yeye hivyo hivyo ndio nimemleta. Na saa hii angekuwa analalamika ya kwamba watoto hawaendi shule, yeye hawapati chakula. Mimi imagine hata gari nimemnunulia. Sasa sioni ile kitu inamsukuma sana. Kila mtu nilikuwa nimepanga vile nitampanga na kila mtu akae maisha mazuri. Sasa yeye sijui ni maisha gani anataka.
Forgive me for this, Mr. Ezekiel, but I have to ask you, are you really a pastor?
Kabisa kabisa.
Wewe ni mchungaji?
Kabisa.
And you are not, are you sure as from now on you'll still be a pastor?
Why not?
The same thing I asked you. Do we look like sinners? Because apparently, according to the society we live in, I believe it's only sinners who are not allowed to go to church, but they're the first ones in church. So, ni makosa gani hiyo tumefanya kubwa tukienda kwa kanisa tutaanguka kwa altar tukufe? There is no valid reason as to why he shouldn't go to church. And there is no valid reason as to why he shouldn't go to church. Tutaenda, tutashona vitenge na tuende kanisa vizuri.
Mtashona vitenge na muende kanisa vizuri. Ndugu yangu, kuna watu ambao pale unawa advise about marriage, how you should be loyal to your partner, right? Are you loyal to your partner?
Now that is criticism. I mean, baby, hizi ni maswali gani anakuuliza?
No, we are just tunaongea tu kweli.
No,
At the end of the day, no,
Hiyo sasa, hiyo unaniongelesha sasa, hiyo ni kama
this is what I told you. This guy is a narcissist.
siongei vibaya.
unaniingilia
No,
He's being personal, yeah.
maneno yangu sana,
nimeuliza tu
For
unaingilia mambo yangu
swali.
no reason, actually.
sana, kwa sababu huwezi jua kila kitu yangu mimi.
Exactly. The same thing I told Ibrahim.
Mimi huwa nimejipanga kwa kila kitu mimi ninakifanya.
Actually, you should get going. Miss sijui nini hizi huyu anakuuliza.
So mimi niko sawa na akili yangu iko sober na sioni shida yoyote.
Ni swali nimeuliza, do you think you're loyal to your people ama to your partner? Because I guess as a child, ni church elder ama church pastor unafaa kuwa a good example kwa mtu mwingine.
I will answer that for him. If it's yes you want, then yes, he's right in his own ways, and we are all right in our own ways.
No, ako yes kwako kwa sawa because no, you're a cheater, you know?
For as long as for as long as, listen, Jay, no, listen.
Huh?
For as long as you put a mirror in front of you and your conscience doesn't judge you, neither does it hunt you. You are right in all ways.
Let me just bro, we ni mwanaume kama mimi. But how sure are you now your girlfriend here?
See my girlfriend, it is my wife.
Your wife, no, I'm sorry for that.
Yes.
Eh? Your wife.
Yeah, huyu ni mke wangu.
How sure are you she's not cheating to you?
No, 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 no.
Why should I?
Maybe we can sanitize her and
Huyu hata ukimwangalia tu hivi, vile unamuona tu hivi, ananipenda na roho yake yote.
Ni nini nimeko?
How sure are you, bro?
Nami ninampenda.
How
Unaona, unajua
do you know, bro, nimekuwa na yeye for the first interview, nikamuuliza maswali. Nikamuuliza, will you be ready Mr. Ezekiel akileta another partner in as your co-wife, as in mfike kama watatu wanne? Akasema she's okay. Ona. And according to what I know about relationship ama love, love it's all about inaitwaje, word inanipotea. Hii chuki, wivu, jealousy.
Do you know what your problem is? Your problem is that you really love meddling in people's affairs. I told you this. Prove me wrong or prove me right. This is what I told you. If he brings Mary, Esther, and Judy,
Anza kaa tu hivi hapa, hapa hivi. Hapa, asante. Asante sana.
if he brings Mary, Esther, Judy, Shiro, Wangare, Njoki, Adhiamboro, Onyango, that is his decision. That is his matter. He knows why, and he knows why he needed an extra to add to the two that are current now, me and the other one. And I told you, my real thing, my real deal is satisfaction. You see, for as long as I'm satisfied, he's satisfied. If he thinks of bringing 20 more or 20 others, I don't see a reason. In actually, I'm never against polygamy, because the real thing is happiness. Happiness is very important. Naweza kuwa niko peke yangu, I'm not that happy. I fall into depression, I commit suicide, or I take drugs, or niende nikape mamangu stress, or tuishi violence kwa tunavunja TV leo tunanunua ingine, and there is no point in that. But kunaweza kuwa na 7 others, leo ni mimi napelekwa Dubai, hawa wake, tukirudi anapelekwa Diani, and I'm not against that so long as she's happy, I'm happy, I'm happy. And that is why in the first place I was saying this lady Rose or whatever her name is, ni kiherehere yake ilimtoa kwake. Hakuna mtu alimvuta mkono, toka baby kwetu. And she's not a baby. Baby usiende hapo, baby usifanye hapa. So if she chose to do that, that was all upon her. So I repeat and I repeat again, satisfaction is the key. And that is why we are together. I satisfy him in my own possible ways. Prove me wrong or prove me right. And he, I mean him, my baby, my husband, he satisfies me in all ways possible. And we are not sorry, viewers.
All the you people when you are too fast at pointing fingers. Kwanza nyinyi mchukue vioo mjiangalie. Look at your souls. Some of you have dark souls hata kutuliko. So don't tell us sijui nini nini nini. Don't show us the right way. Well, wewe, you're not doing the right way.
So you're advising them, right?
And you too. I'm not advising.
No, you're not, no, siwezi, I can't take your advice because ni imelaaniwa hata.
Nani amelaani? Why are you being judges?
Kwa sababu no.
Why are you being judges?
Wacha nikwambie kitu moja wewe unafaa ujue. Hiyo laana wewe unaiweka mahali penye hujui. Wewe nikikuambia uniexplainie laana ni nini, huwezi ukaniambia. Kwa mke wa pili, hiyo imaanishi ni laana. Hakuna laana hapo. Hiyo ni ile kitu tena umependa kutoka kwa roho yako.
Let me ask you a question as a pastor.
Actually, no.
This no, hii swali ni ya pastor. In Bible, kuna mahali kumeandikwa oa wanawake wawili? Biblia imekubali uoe wanawake wawili? Imekubali?
Biblia.
David alikuwa na wangapi?
Hata Solomon alikuwa na wake wengi.
No,
David alikuwa na wangapi?
More than hiyo.
no, tukiingia kwa Bible sasa, that was not advantages of King Solomon. It was a this no, it
But tuna follow Bible's example. David alikuwa na wangapi?
was failures. Bro, you are failing.
Wewe ukiongea hivyo sasa, wewe ni kama sasa unataka kutuingilia sana.
No. Okay, I'm sorry.
Unataka kutuingilia sana na my baby.
I'm sorry. It's only that pia mimi nimeokoka na najua God, eh?
No. Hata sisi tumeokoka.
Na huwezi nipea advice.
Sisi tumeokoka.
Yeah, and
I'll tell you something before we end this.
I respect men of God. Yeah.
Make sure the next time we are sitting down and we will question you this, you will have these answers. Because unataka ukuwe Yesu mwenye wewe si hauko.
Gani sasa? Mimi I'm just an interviewer.
Because you want to be Mr.
I'm just a No.
Right. Huh? That is very... Wewe ndo unajua katiba ya Kenya, this is right and this is wrong. Is he the first man to have two wives?
But uko sure whatever nafanya ni whatever unafanya is alright, it's something legit. Ni ukweli, ni real, si ndio? Ni poa.
Yes. Yeah.
Inafaa ujue tu hivi.
Yeah.
Hiyo mambo yote unayoyaleta yote, hayo maswali yote unauliza, mimi ningekujibu hivi.
Ungesonga hivi ndo light ikuone kidogo.
Mimi nimeoa.
Ukitudanganya. Eh?
Hakuna kudanganya na kudanganya.
Sound.
Hata uongee vile unaongea, hata ukachimbe vile unachimba hayo maneno sijui unayatoa wapi, hiyo mimi ile nakuambia na ikae hivyo, mimi nimeoa.
I respect you sir, but you
Na hiyo ni pre stop. Hakuna tena mambo ingine.
Yes. Shall
wewe umeoa.
Sijui mambo ile unaweza niambia yale yanaweza badilisha akili yangu.
we leave?
Maana mimi niko sawa.
Wazee wa kanisa, wachungaji wenzako na waumini wako wanajua hili unalofanya?
Mimi niko sawa. My brother,
No, usitafune mdomo. Just is that
wacha nikwambie, mimi sijafanya kitu ngeni. Sijafanya kitu mpya kabisa. Maana ni kitu yenye iko. Na mambo ya kanisa hata sioni ile acha unayafuatilia sana na hayakuhusu. Maana hiyo ni kama kuingilia mambo yangu sana, kunifuata fuata, ni kunichimba tu. Sasa usinichimbe tu hapo. Mimi niko sawa, kanisa langu liko sawa, na hata sioni shida ile yenye iko. Mimi niko sawa kabisa. Maana
Walisema pia Kanyari alisema.
Can I question you?
Okay, sawa.
And to everyone else out there, this is my biggest question. Number one, do we have relationships that, okay, let me put it in bold, not relationship, but marriages. Do we have marriages that have failed and the husband goes his way and the lady also goes his way and the society still is okay with that? That is the first question. The second question.
Mtanisamea kwa sababu imekuwa late. Let me hata niwashe tochi tu. Sawa?
It's okay.
Unaweza nisaidia na tochi yako? Kwa sababu nimewatafuta sana the whole day hampatikani. Tafadhali tu.
unajua sisi ni watu wa biashara na
Tafadhali. Hiyo tu. I hope unatuona.
lazima saa hii unajua vile tuko na Mke wangu hapo namuona sasa bado yeye ni mchanga, lazima atembezwe kidogo.
Unajua hata
Yeye ajienjoy, maana ni wakati wake kwa sasa hivi ni wakati wake.
Yes, we have a dinner, and I'll tell you the second time we have a dinner.
Yes. Ya, maana tumetoka kazi mapema, tukapita mahali kwa mkahawa, tukakaa hapo kuburudika, tukaenda tukaogelea. Na sasa that is why tumechelewa. Na hiyo ni kawaida ya binadamu. Na hata kwanza hata hatujachelewa sana kwa sababu ni vile tuna mambo mingi tunataka kufanya kwa nyumba, ndio sababu hata umetupata kulingana na hii masaa. That is why tumekuja mapema. Hata tungekuwa tumefika sahi. Yeah.
We, okay.
Sikumaliza swali zangu.
Uh-huh.
Haya, I was the second question.
But nikimuuliza swali hapo kwa vile tu ameelezea, maybe na ile time tumekutana na wewe ndo ulikuwa umetoka akaingia kwa nyumba, ama ndio kwa sababu amesema mmeshinda pamoja tena sijui.
Yeah, there's something I told you. You're wasting my time and I should be with my husband wherever he is.
Okay, haya, sawa,
I did tell you that, right?
ni sawa, acha
Usifuate sana.
sawa,
Yeah.
Kama amekwambia alikuwa kwa nyumba, wewe wache nini hivyo.
Nilimwambia.
Hii mambo ingine hapa katikati usitake kujua. Maana hiyo ni mambo yangu mimi ninafanya.
sitaki.
Huwezi jua kila kitu ile tunafanya.
Ni kweli, ni kweli bwana mchungaji.
Yes.
Haya, ulikuwa unaongea madam.
Yeah, so the second question was, haya, do we have married couples wenye oh, hiyo nilishauliza. Now the second question was, do we have men having different wives every day in their houses? Like, sasa now after the divorce, the daughter is in the house, the other sons and the other babies wako kwa nyumba, and leo anakuja na mother A, mother B and mother C. Do we have such people? I won't answer for you. Haya, number 3, do we have now ladies, mothers who have their daughters and their sons in their houses, and leo huyu ndo daddy anakuwa daddy wa wiki moja, anaenda mwingine anakuja wa wiki mbili na hivyo?
Hiyo I guess hiyo ni swali the same.
Do we have? Yes, that is why nimeweka ya kwanza ilikuwa men na ya pili ilikuwa women, because men and women can never be equal
Oh, women, okay. Okay.
under that story now. Haya, and now the fourth one, do we have leaders, watu wakubwa huku nje, people who are famous and they are having more than one wives? Do we? If we don't have, then you have all the rights to question and continue with this interview. But if there is, which we all know, that's a big yes in capital, then we should end, kindly end this interview, or I don't know, kamkutano or kanini here. We have other things to do. And you have disrespected us enough and in all ways. Mimi, I'm not a shy person. I'm open-minded and I love talking what I feel. Kutoka asubuhi you've humiliated me, umechoka, umekuja kwa bwanangu, umemhumiliate. Now it's us, you are humiliating us. You know, social media doesn't forget. This is total humiliation. So kindly to release, we go. It's late and hata sina jacket.
Ile kitu ndugu ningekwambia, maisha ni haya sasa. Hii dunia hakuna maisha ingine unangojea ukuje kuyapata mbele. Maisha sasa ndio haya. Tumeanza sasa, maisha ndio haya. Hii mbinguni haitakuwa. Hii itakuwa tu hapa. Na sasa usipoyafanya hapa utayafanya wapi? Na maana hii dunia tumepatiwa tuimiliki. Sasa kama tumepatiwa tuimiliki, wewe unataka kumiliki mawe?
Ah, bwana pasta, sawa mchungaji, nimeshukuru sana na kwa maoni ama kwa maneno yako. Lakini niko na swali ya mwisho. Ulisema nikujibu, si ndio? Ndakujibu tu na nini moja kabla sijakuuliza ile swali, wacha nijibu mkeo. Wa pili, si ndio? Haya.
Wewe hiyo wacheni hivyo. Jua ni mke wangu tu.
It doesn't change any fact.
Sio lazima utaje wa pili.
Hata uniite wa saba. So long as there's the title and I have his last name.
Huyo ndio wangu. Mimi nikimuona tu hivi nasikia roho inasonga tu kidogo kidogo tu, mzuri tu.
Yeah. Ni sawa.
Yeah.
Ni sawa. Mke wako, yes.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa Miss Daniela ama Mrs. Ezekiel. Umesema kama hakuna ndoa ama boma zinazopatikana watu wanachita ama watu wanaleta huyu kesho, leo mwanamke, kesho mwanamume, si ndio?
Mi nikikujibu nitakujibu na hii. Nilikuuliza hii swali tena. Umereziwa na your mom na your dad, both parents, right? Ushaiona siku moja babako ameleta msichana mwingine pale amuamulie? Ni No, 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 no.
Hiyo
It's just a question.
nasa kujibu, maana saa ingine unajua mahali naona mke wangu hata amechoka.
Eh.
Maana hii masaa anafaa afanye vitu mbili kwa nyumba mbili tatu. Kuna kazi ilikuwa kwa laptop afanye amalize ndiye apumzike, maana kesho anatoka mapema.
Ashajua.
Ile kitu mimi ningekujibu ni ile ya kwamba unajua ukimuuliza swala ya baba yake hii haimaanishi.
Okay.
Unajua kila kitu ni chaguo la mtu. Sasa kama baba yake hajachagua kufika tu hapo, huwezi muuliza. Hiyo sio mila. Hiyo ni uamuzi wa mtu, ile kitu unapenda. Ni kama kuna mtu unaweza pata yeye amependa kuvalia suti, mwingine anapenda kuwa na jeans na t-shirt. Sasa huwezi uliza mtu kwa nini wewe unavalia suti, baba yako anavalia jeans. Anavalia jeans kwa sababu ni chaguo lake.
Yes.
Yeah.
And to top on what he just said, let me answer your question.
Hii.
Personally, I come from the Maa community, which is Masai. Okay, I'm not saying all, yes.
Oh. Wewe ni Masai?
I'm not saying all wako hivo, but any Masai out there, prove me right or prove me wrong. Polygamy is not an issue to Masai. Ni Wamasai wangapi wako na a bibi kwa hii manyata, another one in this homestead and another one in this homestead? There is no crime in that. So that is why I'm not seeing anything
Oh.
Wao si watenda dhambi.
wrong in this.
Wao si watenda dhambi.
And there are still people.
Yes, wote wanamtumikia Mungu.
Actually, kuna communities where the more, the many, I don't know if it's the many or the more wives you have, that's an achievement to you. So, Mr. J, with all due respect, save us all these social dramas.
Yeah.
At least wacha nitembee kwa barabara na amani. Isikuwe ni kama nimeua president, because hakuna kitu nimefanya mbaya.
Yes. Hii ni kawaida.
Yes.
Kuoana ni kawaida. Na sisi tumependana.
Cameras off. Let's go.
Yeah. Hiyo tumemaliza. Wacha tuende tufanye maneno mawili matatu.
Can we leave?
Ni sawa sawa.
Sisi tumeshukuru sana.
Ni sawa sawa, nimeshukuru pia.
Haya, haya.
Lakini tukiweza patana na mke wako, tutaongea tafadhali.
Babe.
Yeah, lakini msiongee zaidi kupita hapa.
Twende.
Haya, asante.
Mama inaitwa nini?
Sawa sawa.
Haya.
Ulipaka wapi? Oh, yeah.
Si
Our phone. Sasa tunawasaidia. Unasaidia kina nani hapa?
sawa, asanteni. Mke na bibi wa pili.
Barabara yenyewe ni mbaya.
Mke na bibi wa pili. Bwana na mke wa pili. Sawa. Napenda kuchokoza saa ingine, mimi ndapigwa tu hapa bure saa ingine. Unaniona kweli? So guys, we appreciate hivi. Yeah, so guys, we appreciate by the way, imekuwa it's around saa ngapi? Hivi? It's, yeah, manzi, it's late, eh. It's wameenda. Yeah, it's a bit late na niko na appointment. Unajua bado tuko na appointment na nani? Na madam nani? Madam Rose. I was to take her to my counselor. So let me rush nimwambie venye nimesikia bwanake na nani wakiongea ndio tujue what next. We are trying to solve the problem and the issues of this couple. Guys, hatuna maneno mengi ya kusema. We appreciate for everything. We appreciate for your subscription. The support is iko wow manze. Shukran. Keep supporting. We, turudishe hizi viti kwa huyu mtu na tusaidianga sana. Sawa? Yeah. Tukikuja kwa ndege huyu ndo anatusaidianga na viti. Kuna madamu hapo, my fan. Asante sana. We in this thing ama in this shit together. One Kenya, one love.